Ndugu yangu Abel, utakutana na taarifa kutoka kwenye kauli aliyoitoa katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla, ambaye alizungumza kuhusu kile ambacho kinakuwa kinapita kwenye vichwa vya wanachadema wengi wakisisitiza kuhusu uchaguzi mkuu. Wapo
Hiyo ya no reform, si ndio?
sasa hiyo imekuwa kidogo kila mtu anafikiri kivyake. Kuna wanaofikiri Chadema wanatangaza kwamba wanajitoa kwenye uchaguzi. Kuna wanaofikiri kwamba Chadema wanatangaza kwamba watazuia uchaguzi. Kuna wanaofikiri
Tafsiri tofauti tofauti.
kwamba hawaelewi kinachozungumzwa na Chadema. Kuna wanaofikiri kama alivyofikiri Amos Makalla kwamba Chadema wanafikiria kujitoa na wanaogopa uchaguzi. Sasa magazeti mengi yameandika.
Makalla yeye anasema wanaogopa.
Ukisoma Mwananchi wanasema Makalla anasema uchaguzi uko pale pale kama kawaida.
Of course uchaguzi upo.
Chadema
Maana wenye nafasi hiyo ni tume.
wanasema uchaguzi utakuwepo endapo mabadiliko yatafanyika. Usipofanyika wanakuambia hautakuwepo wao. Sasa tutumia njia gani usiwepo wakati michakato inaendelea? Si. Sasa Makalla pia jana akaenda mbali akasema Chadema, yeye sasa anavyosema Amos Makalla, Chadema wanawashawishi, wanawaambia watu wasijiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.
Hiyo mpya sasa hiyo.
Yeye ndo anasema Makalla. Sasa sisi tukisema hapa tunasema oh, Makalla alisemea wapi? Huyo hapa.
Kama watabaki na msimamo wao Chadema wa kuto kushiriki uchaguzi, ni dhahiri baada ya uchaguzi mkuu Chadema hakitokuwa tena chama kikuu cha upinzani Tanzania. Makalla sema. Nawahurumia sana wana Chadema ambao walikuwa na ndoto ya kugombea udiwani, walikuwa na ndoto ya kugombea ubunge, walikuwa na ndoto ya kugombea viti maalum. Uongozi huu mpya umefifisha kabisa ndoto zao, na Chadema kinakwenda kuwa chama cha kawaida, sio chama kikuu cha upinzani, kwa sababu hawatakuwa na diwani, hawatakuwa na viti maalum, hawatakuwa na wabunge na hawana mgombea urais. Kwa ndugu yangu Lissu namhurumia, anaingia katika historia ya kwenda kukiua Chadema. Chadema kilichokuwa kinashiriki uchaguzi, Chadema ambacho kilikuwa kinapata wabunge, kinapata madiwani, kupitia ndugu yangu anaweka alama ya kwamba Chadema inaenda kufutika kuwa sio tena chama cha upinzani kikubwa hapa Tanzania.
Hai, huyo ni Amos Makalla.
No.
Sikia akiyazungumza.
Mambo ya siasa. Unajua kuna kitu kimoja niliwahi kujifunza kuhusiana na mijadala. Yaani kwa mara ya kwanza nimewahi kushuhudia, yani kwa uzoefu wangu mdogo wa kufuatilia masuala haya ya mijadala mbalimbali ya kitaifa. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia mjadala ambao umedumu kwa zaidi ya wiki mbili.
Upi?
Huu ni uchaguzi.
Wa uchaguzi.
Huku Chadema wanasema hivi.
Hautadumu sana. Wiki mbili mbona umeanza kusema mapema? Huu unakwenda mpaka mwezi wa 10 huu.
Sasa hii ni kwa mara ya kwanza. Unajua kwa nini? Kuna ndugu yangu mmoja leo kuniambia Watanzania kwenye swala la mijadala alitufananisha na kumbikumbi. Yaani kumbikumbi yeye ana tabia, ukitaka kumbikumbi wahamie mlango wa mbele, zima taa mlango wa nyuma, wanakuja mbele.
Tunasahau.
Ukitaka wahamie mlango wa wapi, zima taa upande ule, utawasha taa nyingine, wanaenda kule. Kwa hiyo huwa tumezoea hivi kwamba inatokea jambo alafu sasa hivi unajua hii wiki ipo wiki ya wanawake, wiki ya wanawake. Mara hii kuna Simba na Yanga. Lakini bado mjadala kuhusu masuala ya uchaguzi umebaki kusimama licha ya kuwa na matukio makubwa. Sio kawaida hii. Sio kawaida.
Sasa kwenye mjadala ambao unaozungumza Abel, miongoni mwa mambo ambayo tumekuwa tukiuliza, alikuja Amani Golugwa, naibu katibu mkuu, tukamuuliza, akaja Heche tukamuuliza, na tukikutana mwingine tutamuuliza, ni kauli yao ya kusema wasipoona mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi hautafanyika.
Unamaanisha nini?
Watauzuiaje uchaguzi? Sasa Makalla pia amezungumzia hilo, ambapo anasema Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Hawana, akatumia neno ubavu.
Ndio. No.
Hawana ubavu wa kuzuia uchaguzi. Huyo hapa makala.
Wao wameshawaambia wananchi wafuasi wao wasijiandikishe kwa sababu hakutokuwa na uchaguzi. Kwa hiyo wameanza kushindwa kabla. Yaani wamethubutu, pamoja na mgogoro mkubwa walionao, wanajiongezea matatizo katika uchaguzi huu kwa kukosa wanachama wao kujiandikisha. Nilimsikia ndugu yangu sana wa nyumbani Tundu anasema, Tundu Lissu anasema ujiandikishe iweje? So what? Nikasema shughuli imeisha hapo. Hawa wameshakubali kushindwa. Kwa hiyo wamewaambia wasijiandikishe. Mimi nawaomba Watanzania wote tukajiandikishe. Wamesema kwamba no reforms, no election. Sisi tunawaambia reforms zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Nataka niseme ukweli.
Haya.
Patamu hapo. Kuna haja ya kuwa na mdahalo.
Kuna kale
Unajua mara kadhaa tukifanya jitihada za kuwakutanisha viongozi kwenye mdahalo wa wazi, lazima mmoja alaze mshale.
Wewe ungekuja. Wewe ungekuja.
Hasa kutoa ufafanuzi. Unajua kama hivi kurusha mawe hivi unavizia jiwe huko anajibu jiwe.
Mfano nini? Unavizia hayupo.
Ila nimependa makala anavyosema pale kwamba anahamasisha Watanzania wote. Watanzania wote wafanyaje? Wakajiandikisha, kusema wana CCM. Maana pale amesema anaambia wanachama wao. Sema wanachama wao ndo wasijiandikishe, lakini yeye kasema Watanzania wote, hajasema. Maweza ikatumika baadaye huko kwamba bwana nyinyi mkujiandikisha kwa tumeshinda 100% waliojiandikisha wote wetu. Kuna haja ufafanuzi zaidi watakiwa.
Mjadala utakwenda. Huu utakwenda mpaka saa ngapi? Mpaka mwezi huu, mwaka huu uishe.
Na uchaguzi mwezi wa 10, lakini mchakato wake wa uchaguzi tumeuanza tayari. Kama hivi maboresho kwenye madaftari ya kupiga kura, endelea.
Naendelea maeneo mbalimbali.
Endelea.
Mimi swali ambalo pia nakutana nalo nitamuuliza mwenyekiti wa Chadema. Nilimuuliza hapa makamu wake kwamba kwa hiyo vipi nyie hamjiandae na uchaguzi kabisa? Hakunijibu, alisema tu hebu toka huko kwanza tuzungumze haya tunao. Hata kutafuta mgombea, ngambia kwa mfano sasa ikatokea mabadiliko mnayotaka yamefanyika.
Lakini
Mambo yamebadilika, mifumo mnayotaka nyie imewekwa, twendeni, mnao mgombea, kila kitu mshajiandaa, ndo mtaanzia hapo. Sababu sasa hizi kuna mambo mawili. Makala inawezekana amezungumza kwa lengo ya siasa, lakini tuzungumze kwa kawaida tu. Abeli ambaye yupo Vunjo kule, jimbo la Vunjo, alikuwa anafikiria kwamba mwaka huu lazima ni ukoe ubunge hapa Vunjo.
Kwenye maandalizi.
Kwa hiyo sasa hizi aanze kujiandaa au asubiri?
Subiri msimamo wa chama.
Ukija ukitoka tarehe kadhaa kabla ya uchaguzi atafanyaje? Hajajiandaa.
Sasa unajua siku ile makamu mwenyekiti Heche nilikuwa namsikiliza hapa wakati unazungumza naye. Alisema wao wanajiamini. Wana watu wenye ushawishi, watu wenye uwezo, wakimsimamisha tu hapa pap hata bila kampeni.
Muda wote. Muda wote.
Iko vizuri.
Muda wote kinaamka.
Wao wako vizuri. Ila kuna haja, mimi nilikuwa natamani kupata mdahalo wa wazi.
Sababu nimewafikiria watu ambao wanajiandaa.
Au wakuu wa hivi vyama, hususan vyama vikuu vinavyoshindana zaidi kwenye uchaguzi huu na vyama vingine vyote.
Kwa mfano kama ACT wao tayari washaweka dirisha wazi la wagombea wao kuanza kutangazania.
Kila chama kina msimamo wake. Of course hata wao nilisikia pia siku ile wakitangaza NCCR.
NCCR pia na wenyewe wako kwenye michakato hiyo.
Walisema wao kwamba wao wana misimamo yao. Sio wanafuata ile kwamba
Chadema wao hawataki kabisa kuulizwa kitu kuhusu maandalizi ya uchaguzi. Hawataki kabisa. Wao ni kama hawapo.
Wao wanahitaji reforms.
Sababu Abel, Ukiwa unapika chakula, ukiwa unasema kwamba ile eneo lina njaa sana, siwezi kuishi bila chakula, afu ghafla unapata chakula ukuwa na sahani, unaambia sasa kumbe ulikuwa hujajiandaa kula, una kijiko, hujanawa mikono, chakula kimekuja ghafla, tunafanya wakati unapambana upate chakula pia wakati huu unanawa kwamba muda wote kinaweza kikaeleweka.
Sasa huo mfano Imani, nakwambia huo mfano wako.
Sasa hawa wanapambana kupata mifumo ya uchaguzi wanaoitaka wao, lakini wao hawasemi huku chini wao wanajiandaa. Yani wanawaambiaje wanachama wao wanataka kugombea huku ngazi za chini, udiwani, ubunge, kwamba waanze kujiandaa au wasubiri?
Kuna sentence moja natumiaga, yani bora uamini kwamba ukute hayupo, alafu useme bwana wewe hayupo, wewe unamkuta.
Haya bwana, nimemuona John Lupokela kama anapatikana kule YouTube, unaweza ukaenda ukafuatilia kupitia EastAfricaRadio, magazeti kutoka pale Tegeta. Sisi tukirudi hapa itakuwa ni muda wa dondoo za michezo. Tayari Hussein Bakari yuko hapa kwa ajili ya hilo. Tunarudi.
The feeling of
You know you always on my mind. I think about you every time.